Tumeelekeza ambayo katibu tawala kwa tumewasiliana naye pale, atalichukua asimamishwe na afisa utawala wa hapa anaitwa nani yule, aingie kwenye kundi la uchunguzi, kwa sababu ile timu ya kupima viwanja na kuweza kuchukua pesa kinyume na taratibu, wanatumia jina la chuo, alafu pesa zinaenda mfukoni na watu hawajapimiwa. Kwa hiyo waliosimamishwa wale wawili pale wataendelea kusimama, lakini katibu mkuu amuongeze na huyo naye asimame apishe uchunguzi kwa hizi hela ambazo zimeweza kupotea. Na habari zimeshatoka za kuwasimamisha kazi wale wengine. Wako walimu wawili hapa, nadhani kwa nimeandika majina yao wapi. Afisa utumishi anaitwa Michael Lori. Michael Lori, yes. Wa hapa wa chuo, kwa sababu chuo kimetumika jina lake kufanya urasimishaji, na ukiangalia kwenye ile orodha iko inaonyesha kwamba chuo cha ardhi Morogoro wameshiriki kwenye kupima, kwenye urasimishaji, alafu hawajafanya hiyo kazi na hela imeenda mfukoni. Analaumiwa wizara, analaumiwa manispaa, lakini ni individuals ambao wamefanya kazi hiyo. Kwa hiyo huyu naye lazima akaungane naye kwenye uchunguzi ili tuweze kuona ni jinsi gani tunaweza tukafanya hii ikaleta heshima kwenye wizara husika, lakini pia na watu kuheshimu kazi zao badala ya kujifanyia tu anavyojua. Aliyesimama ni Adolf Muriga ambaye amekusanya bilioni 1 na milioni 900 katika viwanja katika mitaa 43. Alafu na mwingine Hamisi Abdalla Kindemile na yeye pia milioni 273, 75. Wameshachukua fedha na kazi hazijafanyika. Sasa hayo huyo mwingine anaungana nao kwa sababu ni timu moja iliyokuwa inafanya kazi. Kwa hapa tutakachofanya, anaposimama katibu mkuu tamuelekeza alete mtu wa idara hiyo ya utumishi ili aweze kusaidia katika kusimamia hili swala zima ambalo linaloendelea hapa.
Tunapata migogoro mingi ya ardhi kwa sababu wataalamu wengi hamjajikita katika kushughulikia migogoro hii. Anakuambia migogoro ya ardhi inayosuluhisha mingapi? Mmoja, miezi 6, mmoja. Morogoro itaishiwa migogoro ya ardhi hapa. Kwa sababu nyinyi mkifanya kazi vizuri, sisi huko hatuna kazi. Bahati nzuri ufuatiliaji ninaujua vizuri. Tutafuatiliane man to man, woman to woman. Sasa mimi ni mwanaume, haitakuwa woman to woman. Sio? Tujipangeni. Bado mnanitia aibu kama kati utawala wenu. Tujipangeni.